Hatimaye dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kuingilia issue ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize katika kile ambacho kilitokea majira ya asubuhi baada ya Diamond Platnumz kuweza kumpiga dongo Harmonize kusema hana fadhila katika kile alichomfanyia, kazi yake ameelekea tu kutumia mihadarati, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanalijadili, kila mmoja kwa upande wake, wakiona kama vile Diamond Platnumz amekosea, wengine wakisema yuko sahihi kwa sababu alikuwa akimsifia Rayvanny, akaamua kumkompea Rayvanny pamoja na Harmonize. Lakini pia tuliona Harmonize alijibu. Sasa Mange Kimambi ameamua pia kumchana Diamond Platnumz kumwambia sio kila siku tu umekalia jambo moja ya fadhila fadhila, lakini si ulilipwa pesa? Kama mtu alikulipa pesa, kwa nini kila siku unakuja hapa unahitaji fadhila? Ni fadhila gani ambayo unaitaka? Kwa sababu ule sio wema, ni biashara. Ulimuomba mtu milioni 600 na akakulipa, kwa nini kila siku jambo limekuwa moja? Kwa hiyo ameamua kumchana na ameandika kiukweli waraka fulani hivi mrefu, nikaona si mbaya, inabidi nikusomee kwanza uweze kujua kinachoendelea. Kupitia Instagram page yake aliposti zile screenshot tatu, anamaanisha posti mbili ambazo aliposti Harmonize pamoja na posti ambayo aliposti Diamond Platnumz, alafu akaandika ila Diamond sometimes anapenda sana chokochoko. Matokeo yake kaondoa attention kwa Rayvanny na kitu kikubwa alichokifanya jana. Sasa watu wanamfuatilia yeye na Hamo. Mdogo wangu, kuna kitu Waswahili wanasema, tenda wema uende zako. Mbali na hiyo, wewe hukutenda wema wa bure, ulikuwa unafanya biashara na mwisho wa siku Makonde na Sara wamekulipa shilingi milioni 600 zako ulizowadai. Sasa mbona bado una maneno mengi? Na hata huyo Vani siku akisema atoke Wasafi pia atakuwa adui yako. Na nakuhakikishia Vani yuko Wasafi hadi sasa sababu hajapata pesa ya kukulipa. Ngoja na yeye apate jimama lenye milioni 600 uone kama atabaki. Sasa kama Hamo hana shukurani, je, na Ruge asemeje juu yako? Ni shukurani gani uliompa Ruge zaidi ya mitusi? Ila we leo unataka kina Hamo wa kunyenyekea mpaka kiama. Come on bwana, the kid paid you milioni 600, let him go in peace. Migogoro ya wasanii na lebo zao mbona hipo dunia nzima? Hata huku tulipo kila leo wasanii wanataka kutoka kwenye lebo zao. Hamo sio msanii wa kwanza wala hatakuwa wa mwisho kuondoka kwenye lebo iliyomtoa. Halafu leo ndio siku ya kwanza nimeona Hamo amekuvunjia heshima. Hamo kajaribu sana kuwa okay na wewe, ila wewe hutaki. Watu wanasemaga Ali ana kinyongo sana, ila hata wewe uko hivyo kwa watu fulani. Hata Diva umeanza kumchekea baada ya mimi kusema kuwa huna nguvu juu yake, ndio ikabidi ujikaze uonyeshe uko poa na Diva ili uniprove mimi wrong. Au issue ya Omi umemwekea kinyongo hadi kesho. Ni Kiba tu ndio unataka kupatana naye, na tena ni sababu ya maslahi yako binafsi ili Clouds wamkose Kiba. Isingekuwa Clouds hata Kiba usingetaka kuelewana naye milele. Una roho mbaya. Wazungu wanasema usianzishe ugomvi wa mawe kama unaishi nyumba ya vioo. Haya, ona mpaka siri yako ya kuvuta unga ambayo watu hawakuamini siku zile nilivyoiposti ile video unastuka stuka, nikasema huyu anakula drugs. Ila leo umemchokonoa mtu anayekujua kiundani. Jamani, Mange ameandika neno zito. Mnajua hapa kwa nini na sita? Ameandika neno moja zito tu kubwa sana, lakini wacha tulipeleke kiustaarabu. Akasema kwamba ila leo umemchokonoa mtu anayekujua kiundani mpaka ameconfirm kitu ambacho mimi nilisema in 2019. Na kwa taarifa yako, bangi kwa sasa sio issue. Huyu ni Mange kweli? Na kwa taarifa yako, bangi kwa sasa sio issue. It's illegal kwa hapa California na hata Europe nchi kibao, ila maunga unayokula wewe ni illegal everywhere. It's okay. So Mange kuna maneno aliendelea nao pale chini, lakini kubwa zaidi ambalo alikuwa akiliandika, alikuwa anamwambia Diamond Platnumz aache ile roho ya kukunja. Yani kila siku anakata anamwambia mwenzie, oh, fadhila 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 nini bro, ushalipwa milioni 600. Unataka kitu gani kingine? Kwa sababu tayari ulikuwa unahitaji pesa. So pesa umelipwa ambayo ni kiasi chako shilingi milioni 600. Mtu amevunja mkataba, amesepa. Kwa sababu kipindi kile Harmonize anavunja mkataba na Wasafi, palikuwa pana vitu ambavyo kama hatolipa ile milioni 600 vitashikiliwa. Miongoni mwao ni jina la Harmonize, kitu kingine ni YouTube channel yake, nadhani walikuwa wanaishikilia kwa sababu ilikuwa inamilikiwa na Wasafi, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viko under Wasafi, kwa hiyo Ilibidi alipe pesa ili aweze kuendelea na maisha yake, na tayari alikwisha lipa. Ndio maana Harmonize alimwambia asubuhi kwamba kwa nini kila siku jambo moja, we unataka fadhila kwa watu wa kuheshimu, lakini kila siku unawalipa kina Mama Levo wawatukane, and then ulishalipwa milioni 600 umeenda kuzitumia kwa ajili ya kuvuta hizo ngada zako, sijui watu wanasema unga. Halafu mwisho siku zimeelekea kuisha ndo unaanza lawama. Sasa sijui ni unga gani huu unaozungumziwa hapa, siko kwenye uthibitisho kwamba ni kweli amevuta unga, hapana, lakini story ambayo imekuwa ikiendelea kusemekana na wamevuana nguo kiukweli. Kwa hiyo dada wa taifa aliamua kuja kutoa comment yake, na unajua jambo haliwezi kukamilika kama yeye hajaweza kutufahamisha hili jambo liko vipi. Yaani Watanzania hatukubali aise. Yaani unaona kama mbona halijakamilika hili mpaka aseme yeye kitu. It's okay, wacha tupite na comments mbili tatu. Kuna huyu alicomment akasema kwamba umemaliza, limeisha hilo, mashabiki mandazi bado wataleta ubishi. Marehemu Ruge Mutahaba mpaka anaondoka duniani kushirikiana na naniliu walimdhihaki baba wa watu mpaka management yake publicity. Lakini kuna huyu mwingine alicomment akasema wema haulipi bwana, yeye kalipwa, huo sio wema, ni biashara, wema haudaiwi fadhila. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba na wewe unamchukia sana Diamond Platnumz, kosa la Mondi liko wapi hapo? Alikuwa akimuhoji Mange Kimambi. Comment tumechukua chache tu kutokana na kile ambacho amekiandika Mange. Tunahitaji comment yako hapo, so unaweza ka drop comment yako hapo kwenye comment section, alafu tutapita nayo.